Msumari. Sasa kupiga msumari hapa hapa.
Uko vizuri?
Idea tayari, wala usijali. Wala sitakuangusha.
Jamani, kuna mabanzi kule. Hii nembo aanguke kwenye mabanzi.
Mdogo mdogo tu, mdogo mdogo tu. Mdogo mdogo tunaua.
Ah, wewe si mzito.
Akili yako elekezee huku.
Nasikia? Hii huku ninafanya uondoke. Mafuta kidogo. Mimi najirusha.
Au mzito.
Kweli?
Basi nishike kiunoni ili uwe mwepesi mwepesi.
Sishiki kiuno.
Naenda.
Chia gia. Chini, bonyeza cha mbele. Shika clutch bwana. Wewe hebu njoo hapa bwana, mwambie bwana. Mwambie Siachie, siachie.
Gia tu. Siachie hapo.
Siwezi kuachia.
Haya. Mdogo mdogo. Unatoka mdogo mdogo na mafuta unatia kidogo kidogo. Kidogo kidogo mafuta. Hivyo.
Oya, isho ni hatari sana. Isho ni hawana bwana. Aya, isho ni ya mtaa bwana. Isho ni ya kijanja sana.
Kama nisingewasha Wasafi TV ningejilaumu sana. Hivi ni kweli show inayobamba sana. Jumanne saa 3 usiku wote tunakutana. Hivi unajua kuwa pia mtaani kuna vipaji. Nasikia ne, nasikia ne, nasikia ne, nembo ya mtaa ndo hosti bwana.
Nembo Sanya.
Nasikia ne nembo ya mtaa ndo hosti bwana. Bwana, mimi naitwa Motown Sanya. Hakikisha kwamba kama hujaongeza sauti ya TV yako, unaongeza kidogo, alafu unaita familia yako, alafu unakaa nao kwa pamoja, alafu mezani hapo kunakuwa na maji ya baridi kidogo, alafu una enjoy show hivi ni kweli kwenye TV yako. Guess what? Bwana, leo anapigika Suzibale. Wewe uogopi? We Sanya. So hakikisha kwamba kama unataka miguu mikali ya kijanja unamcheki Abdi Shoes, anakuletea mzigo popote pale ulipo. Lakini kama unataka kwenda kuchagua mwenyewe, unaweza ukasogea pale mjini Kariakoo, Abdi Shoes, miguu mikali, originali, OG Shoes kutoka kwa Abdi Shoes pale mjini Kariakoo. Oi! Lakini sasa zile nguo kali alafu tu shine na tupendeze unazipata kutoka kwa Oscar Fashion. Bwana, huyu Oscar mbaya sana huyu, au sio bwana? Cheki Instagram atumia Oscar Fashion ili upate nguo kali. Sasa sikiliza, nizingatie, na mazingatio ndo haya hapa. Tunaenda kumchapa Suzibale. Wewe uogopi? Wewe uogopi? We Sanya? Nasikia ne nembo ya mtaa ndo hosti bwana.
Naitwa Suzibale au aka Suzi au kipenda Malkia wa Uswazi. We uogopi? Kulala kwangu saa 5. Inategemea, sometime labda kuna mashughuli, mimi mtoto wa kike. Sometime kuna mashughuli, kitchen party, birthday to you. Kwa hiyo sasa kama saa 8, 9 wakati natoka kwenye shughuli zangu, basi nitachelewa kulala. Kama nikiwa nyumbani saa 3, 4, 5 nimelala. Mimi vyakula vyote napenda, ila sasa inategemea na uhalisia na inategemea pia na hali halisi ya siku hiyo, tumeamkaje kwenye familia yetu na kipato. Kwa hiyo kitachopatikana ndio hicho tutapika, kama ugali, mlenda, kachumbali, fungu moja kwa anda, basi maisha yanaenda, tunakula tunashiba. Taarabu ujumbe, taarabu maneno. Bongo Flava sio sana kama taarabu, sababu na kazi zangu za UMC wengi mashabiki, mama mashuhuri wengi hupenda sana taarabu. Ulinaweza mimi kuna DJ wangu nampenda ambaye nikikaa naye kweli anapiga bakola, hata mtu alikuwa pembeni, hata kama hajanyanyuka basi at least kichwa namna hii Lazima tunaenda naye. Kwa hiyo hata kama nitapiga na mtu, na maana kwamba mimi mwenyewe pia nakuwa siko comfortable, napata tabu kumuelekeza yule mtu. DJ ambaye ninayemzoea mimi kwamba simpangi, anajua kabisa mimi hapa nikiongea yeye anastopisha. Nikinyamaza anapeleka taarabu kama ilivyopangwa.
Nataka kuongea na huyu dada. Na maongezi na huyu dada.
Basi nimeona nasi tuko kazini dada, ngoja kwanza tumalize.
Na maongezi naye kwa sababu nimemtafuta sana sijampata. Si Suzi Bale. Nikutumia hela Ijumaa ngapi? Alhamisi ya tangazo. Tukakubaliana tufanye Jumamosi. Kimya. Nimemtumia hela 500,000 ya tangazo. Akasema hana meneja. Maana yake nini? Kuna mawili, anipe hela yangu ama twende polisi.
500.
500,000 ya tangazo, tunatakiwa tushuti Jumamosi. Na kupigia simu sikupati, umeniblock.
Dada, dada, dada.
Namba yake mimi hapa ninayo na namba yangu anayo.
Basi sikiliza, nakuomba tusogee basi, njoo tuongee.
Namba yangu anayo, namba yake hii hapa.
Piga sasa kama namba yako unao na hela mimi umenitumia 500,000.
Angalia.
Kaka, leta simu yake.
Hem, tuone.
Ogopa kutapeliwa.
Hao ndio kama wale wamenicheki Instagram.
Aogope kutapeliwa. Maki namshangaa.
Sio namba yake.
Mwisho ngapi?
38.
Hii ndio, lakini umetapeliwa. Wewe umetuma kwenye namba hii rafiki yangu.
Nimemtumia yeye kwa wakala,
Basi angalia, acha, subiri, Suzi. Imekuwaje?
Sio kweli. Sina hela nilopata na simu kwanza la
Basi angalia, njoo. Njoo tuongee.
Subiri kaka.
kwanza simu yangu subiri kwanza hapo.
Njoo tu tuongee kidogo, samani njoo.
Kwanza la kwanza simu yangu mimi haina picha linaanza. Sina simu
Kwa wakala na ukaniambia umeipata, nikakusubiria
wakala nani?
Wewe umeongea na huyu, umeongea naye.
sija kuona. Nimeongea naye kabisa, simu yake iko wapi?
Namba ya simu hizi hapa, mitandao yetu yote namba za simu
Namba yake,
Mimi simjui.
zinaonekana ndugu yangu.
simu yake iko wapi?
Namba yangu hapa na haina
Subiri. Hem, taja namba yako.
06 56.
06 56.
Hii namba
kazi zangu zote.
Mbona imeandikwa tangazo sasa? Halo?
hii hapa.
Subiri dakika moja jamani.
Hii hapa.
Nakwambiaje?
Halo, naam.
Sifanyi kazi bila ya huyu.
Ndio maana nakwambia mama, hebu angalia.
Subiri basi. Tatizo namba, tatizo ni hela.
Asa namba yangu imefikaje kwenye simu yako?
Sije namba yake unayo.
Mimi namba yake mimi huyu sina.
Hiyo hapo imeandikwa tangazo.
Mimi namba yangu mwisho 38 hii hapa.
Hiyo hapo namba unayo imeandikwa tangazo.
Sio, umenielewa vizuri? Na mimi kazi zangu zote nikifanya, mimi wasipige kazi bila ya huyu. Huyu ndo ataongea na mtu. Kama kuchati wanachati na huyu. Si umenielewa vizuri ninachomaanisha mimi?
Kwa hiyo namba yangu imefikaje kwenye simu yako hadi imeseviwa? Na Suzi alisema ana nini?
Nisikilize.
Ana meneja. Nimefuatilia mpaka nimejua kwa meneja wake hapa.
Ah, Mungu, sasa hapo wewe ndio umeibiwa. Ah, sasa mume umeibiwa.
Sasa hii namba yangu kwenye simu yako imefikaje?
Mimi sina meneja. Mimi nina meneja wangu.
Ulisema una meneja.
Nakwambia mimi nimekwambia sina meneja.
Hii namba yangu kwenye simu yako imefikaje?
Jamani, nikwambie kitu. Mimi sifanyi kazi bila meneja.
Simu yake na namba yangu na kasevu tangazo, hiyo hapo namba yangu.
Jamani. Yaani kwamba nimesave mimi namba yako wewe.
Imeandikwa tangazo. Namba yangu sio 0
Sasa leo tangazo sasa limeingiaje huku kwangu? Babangu nikafue kaburi na mume wangu. Sina staili hizo.
0. Hii sio namba yako Suzi.
Sina, nakwambiaje?
Hii sio namba yako.
Nisikilize basi, nisikize kwa umakini sana.
Hiyo.
Mimi naitwa Suzi Bale, si umenielewa vizuri? Na hata kwenye akaunti zangu zingine watu wengi sana wanaingia. Ndio maana hadi kuna mida mingine meneja yangu anaongea. Na watu wote wanaofanya kazi sije kwenda kosa kwenda kumfanyia mtu tangazo lake. Na simu inaingia kwa huyu. Suzi, leo tunaenda kwenye tangazo sehemu fulani, na nikienda nasimama mimi, hela anapokea huyu. Sina simu ambayo na mimi kwanza kwenye simu yangu huyu amenisajilia dada yangu la kwanza. La pili mimi sina. Hela ikiingia lazima iingie kwa meneja, ndo anatoa, tunagawana mimi na yeye. Kama tangazo lingine tunaenda na hatuna hela la tangazo la kutiwa kwenye simu. Matangazo ya kwetu sisi hapa tunaenda papu kwa papu, tukimaliza pale tunapewa hela yetu. Kusevu hata hilo jina.
Namba kupata hela ni vipi?
Nisikize sasa nikwambie, mimi mwenyewe kwanza kusevu tu, mara nyingi hata mtu akipiga simu namwambia huyu meneja yangu nisevie.
Hauna
Kusevu sijui. Nikwambie kitu, mimi sikukatalii.
au kuna mtu anatumia hii?
Subiri, mimi sikukatalii. Umeelewa vizuri, wewe umetoa hela yako ni haki yako. Si umeelewa vizuri, mimi nafanya tangazo. Umeona mimi sija kumzunguka hata siku hii, hata siku moja. Mimi mwenyewe hata nikipigiwa simu hapa, mtu anipigie huyu hapa namba, lazima nimwambie huyu anisevie.
Unajua muda mwingine ubinadamu unatuponza. Kwa sababu gani?
Umeona?
Mimi hapo nitaelewa vipi wakati namba ya mtu ipo, tangazo imeandikwa, mimi nitaelewa vipi?
Na yeye ameniambia hauna meneja. Alafu nakuta tena nimeelekezwa kuna meneja, nimekuja na bodaboda nauliza ana meneja.
Jamani. Sina meneja sasa, subiri.
Kumbe meneja unaye.
Naomba basi sikiliza, wewe chukua namba yangu, tutawasiliana, nenda.
Dada, sisi tuna kazi bwana ya watu, nataka
Dada sio ndio
Ndio.
tuondoke.
samahani, wewe njoo.
Yaani mpaka jibu unapata. Mimi naitoa wapi hiyo hela?
Achana nayo.
Mimi sina hata pressure. Yaani hata wasiwasi sina. Haende hivi mimi unanijua, unanisikia wewe. Mie la. Ai.
Mimi siondoke mpaka nipe hela yangu.
Kaa pale utulie.
Meneja hawezi kunipa nauli afu naondokaje?
Meneja yupo kule.
Mimi nataka hela yangu, nataka.
Basi kama anakupa nauli ujue mambo yote anayajua yeye. Nenda mkakae kule muongee. Kakae kule muongee basi nataka tushuti.
Mimi anipe hela yangu, mambo hawezi kunipa nauli kiurahisi niondoke afu nimetoka mbali kuifuatilia hela yangu.
Subiri hata vizuri pale unaondoka rafiki yangu.
Dada, si nimekwambia utanipigia ndugu yangu, watu walishajipanga tena wafanye tena interview rafiki yangu, wanafanya hivyo rafiki yangu.
Mimi nahitaji tu ni hela yangu. Huwezi kuniambia kiurahisi chukua nenda, na mimi nimezunguka sana.
Sikiliza, yani angalia, yani nyie watu ndo angalia, subiri nikwambie kitu dadangu, yani nyie watu ndo mnaharibu kazi za watu rafiki yangu.
Alafu yeye ana meneja kagoma. Siwezi kuharibu kazi ya mtu.
Sasa vipi si nishakutoa nje, nenda.
Mimi mwenyewe kaniharibia kazi yangu. Ya, ni kitu muhimu kwangu pia.
Si tutaongea.
Hatuwezi kuongea bila hela yangu.
Sasa basi angalia ungekata pembeni kwa hata mstaarabu rafiki yangu.
Hapana, ni cha muhimu, hamna cha ustaarabu. Yaani nipe hela yangu
Suzi wewe unamjua.
Jamani, nimjue wapi bwana?
niondoke.
Mimi nimjue wapi bwana? Nataka kunichanganya nyinyi mimi.
Meneja yako huyu, wewe umesema una meneja.
Kazi zangu zote zinaingia kwake mimi, msitake kunichanganya. Msitake unaona, msitake kuniektia. Mmenielewa?
Siko nakusikia vipi?
Msitake kuniektia.
Meneja
Si, kama wewe unaishi na huyo, mtajuana wenyewe. Kama ulimtumia, mimi ulituma kwa nani?
mimi naishi naye gani?
Kwa wakala.
Mimi kwa wakala nilikutumia Alhamisi, nikakutumia ukaniambia, nikakutumia kwa, yaani cha muhimu sio nikusikilize.
Mimi ndio nikaenda nikachukua. Wakala wapi? Subiri, wakala wapi?
Cha muhimu niambie hivi, hela yako nakupa au nipi?
Wewe unatakaje? Mimi kwa sababu sijachukua hela yako siwezi kukupa, la kwanza. La pili, si umenielewa vizuri? Wewe Muislamu Mkristo?
Muislamu.
Muislamu safi eh?
Safi kabisa.
Safi kabisa. Basi tutie udhu, tutie nia, twende msikitini.
Tutaenda na hela yangu.
Basi tumemaliza.
Nimezunguka kutafuta, mwisho wa siku nikaletwa hadi kwako, nikaambiwa meneja yake anakaa na meneja yake.
Wewe, mimi stop kama mitatu. Nisikilize, mimi nakaa Mwananyamala na kila siku niko Mwananyamala na ninatembea kwa miguu.
Nimeambiwa nena meneja, ana meneja, sikakwambia haona meneja.
That's the issue.
Dada tuambia kazi
Ni
Rudi huku.
bwana.
issue.
Rudi, mbona unaondoka?
Sasa mrudishe dada tuwe
Sasa simu nayo wewe, namba yangu vipi?
Yaani hii issue. Hii issue, hii ni issue. Hii ni issue.
Sasa dada, kwa ustaarabu.
Hii issue.
Hii issue.
Kwa hiyo issue mimi na nani? Kwa hiyo simu yake nimuulize, simu yake anashare na nani?
Yaani hiyo mimi issue. Unaijua. Unaijua. Hii ni issue. Mimi simu yangu niko pamoja mimi na meneja wangu tu.
Unashare na nani? Kwa hiyo atakuwa alichukua hela ni meneja yako au ni nani?
Sitaki sasa kujua.
Ndio nimemuuliza swali.
Mimi I don't know.
Kwa sababu simu ni ya kwake, namba yangu utajua.
Mimi I don't know. Mimi I don't know. Mimi I don't know sababu matangazo yote yanapitia kwa meneja wangu.
Kwa hiyo hela na
Sijaongea naye mtu.
ameongea na mimi.
Mimi toka lini nikaongea na mtu Luai? Toka lini mimi nikaongea na mtu? Toka lini mimi nikaongea na mtu?
Sasa katika akili ya kawaida namba yangu yeye ameitoa wapi kwenye simu yake?
Kwenye biashara toka lini nikaongea na mtu?
Tuambia kazi jamani,
Tumuogopeni na Mungu jamani. Tumuogopeni na Mungu.
sema ukweli meneja.
Tumuogopeni na Mungu.
Kama meneja amempiga msanii wake aseme.
Tumuogopeni na Mungu jamani, hebu angalieni jamani.
Dada sikiliza.
Kweli, kweli.
Dada subiri nikwambie, kiustaarabu.
Hebu usivute hivyo. Yaani wewe
Kama meneja kachukua yeye kakuingiza, ndio tuseme tusigombane wanawake kwa wanawake.
Mwanawake sina staili hizo, hela zote napitia kwa meneja.
Na mimi ndo nakwambia. Sasa inabidi adili na meneja. Kwa nini atumie simu yako na namba iko huko? Useme tena hujui. Simu unamiliki wewe, meneja na simu yake. How come?
Sometime meneja wangu nisevie namba. Subiri basi. Mimi nafikiri na wasiwasi na wewe, mimi sina hata pressure na wewe. Mimi naweza nikaja nikapiga tangazo lako, lakini kama ni haki yangu na riziki yangu na sikula hata sumni tano na watoto nahangaika, Mwenyezi Mungu mimi atakayenilipa. Hata nikitoa chozi ni kazi nani la bure.
Kuna mwanamke yote anaongea, yani anaitumia simu yako?
Jamani, simu natumia mimi mwenyewe, atumie nani? Simu natumia mimi mwenyewe.
Ingekuwa sauti ya
Basi itakuwa ndugu yangu ndio
Nikwambie kitu, sasa
kiume
Mnaujua
umetapeliwa.
ningekwambia
nikwambie kitu.
ukweli, mnaujua ukweli nyinyi wawili.
labda meneja yake labda akampiga yeye, mimi
Sasa
Issue
bila
nimpige vipi?
hawa ni hawanijui wala nini.
kujua. Ndio maana nakwambia hivi, meneja labda akakupiga wewe, mimi sifahamu.
Ha, wewe mbona mnakuwa mna staili hizo nyinyi? Sasa kama kanipiga mimi 250 atanipa mimi.
Kakutumia wewe.
Mimi kazi mimi kwa mimi hapa si ndo kazi yangu. Sasa mimi ndo naenda mimi mjini, naweza nikaja nikakufanyia tangazo lakini 250 mimi atanipa.
Ndio ni kazi yako. Na mimi
Najua atanipa vipi? Atanipa. Mimi mwenzako, yaani labda nikwambie nikakusanya umati wa watu tukwambia Suzi ana ubabaifu huo. Mimi nachukua hela advance na shughuli labda saa nyingine mwezi wa 7, sinaga staili hizo.
ndio maana nakwambia maliza kushuti, njoo ili hela nione.
Meneja wangu mpaka sometimes saa nyingine anaongea na watu, mimi Suzi mimi nini? Mimi hadi namba hataki mimi nichukue za watu.
Mambo kama tunaenda kushuti, tunaenda kushuti.
Hataki mimi namba nichukue hadi za watu.
Kama meneja kwangu nini?
Kwa sababu anaweza kama mimi labda naweza nikamzunguka 1 2 3. Yaani kwa mimi hapa mwenzako kwa yule sina wasiwasi naye. Eti anasema mimi huyu kanitumia 500,000 ya tangazo. 500,000 ile mimi kaenda kutoa. Sasa namba yangu mimi ipo mwisho 38. Nisikize kwa makini, sijawahi kutoa hiyo hela la kwanza. La pili, sina namba mimi mtu anayefanya tangazo akapitia kwangu hata siku hii moja. Subiri, ngojea.
Dada amwambia kuonyeshe simu.
Ngojea.
Amesevu namba yangu, mimi namba yake.
Nisikilize.
Mimi sio chizi nikakurupuka nikaruka nyumba zote.
Na hii tangazo hili halipo.
Wewe namba umepata wapi?
Suzi nimewasiliana naye mimi, nikampa kazi mimi na hela nikamtumia na amesevu namba yangu mimi.
Namba yangu umepata wapi mpaka usane na mimi?
Yeye anijui. Namba yangu katoa wapi?
Jamani, hana hela alionipa mimi na kusina hela aliochukua kwake huyu mimi.
Vipi?
Niambie poa.
Uko poa?
Ah, niko poa.
Simuelewi, nimehangaika.
Amida, muangalie.
Mwisho siku amesema hana meneja.
Muangalie sura yako yule kaka.
Tuanze basi.
Unanielewa?
Salum, tuanzeni.
Hana meneja. Unaona? Alikuwa hana meneja.
Mama, jamani sasa.
Mwisho wa siku nimemtafuta, nimeambiwa ana meneja, nimeletwa hadi huku nimekajua. Suzi nimekuta namba hii anakataa. Namba yangu anayo kwenye simu yake kaisave kabisa, kaniandika tangazo.
Issue. Umemwona hata kaka?
Namba yangu hii hapa. Hebu simu yako.
Ngoja.
Hii hapa kaisave, hii hapa.
Ngojea.
Dasuzi.
Amechukua hapa namba ndio hapa sasa. Angalia Tanga huyu hapa Tanga sio amesevu tangazo.
Meneja akasema hela yangu amalize nani anipe hela yangu au kama tunaenda polisi twende.
Sasa polisi ukamshtaki nani?
Sasa nimekaposhi hatoki kwa sababu jina lake limeonekana namba yake utamfunga mtu wa watu.
Nisitoke kwa sababu gani? Nisitoke hapa kwa sababu gani?
Wewe Suzi unamjua?
Simjui hata kumjua.
Kumbe ndo kwa hiyo akasema akakutumia tu hela. Ila hujawahi kuonana naye.
Na kwanza katika maisha yangu toka nianze kufanya kazi sijawahi kufanya tangazo dukani 500,000.
Ngoja, dada.
Simu yataka taka huku nitumia hata ukitaka kunitumia nakwambia mtumie dada yangu.
Sijamwambia nimemtumia simu kwa wakala, niko kwa wakala udugu wangu nitumie, nikamtumia akanipigia simu.
Kwa wakala.
Maana namwambia tukimaliza
hivi kweli dada yangu nisikize kwanza swali langu moja. Hivi unatoa hela
tukimaliza tena kwa wakala.
Yaani nisikilize, hivi wewe unaweza kabisa hata mimi nikutumie hela sijakuona, nimeongea na wewe. Kazi yangu umeipenda tu.
Hebu ngoja dada. Ehe.
Hivi mama kweli unaweza ukamtumia mtu hela 500,000 pu. Kuwa na amani Jumamosi haya udugu utakuja kunifanyia haya udugu. Inawezekana kweli?
Haiwezekani. Mama haiwezekani hiyo.
Kweli?
Haiwezekani. Eti undugu wewe uogopi?
Utume 500,000. Basi ni kwanza mpaka dakika hiyo hapo ningekuwa hata nguo hii nisingeivaa, nisingeirudia, nimeanza kuinguo nayo. Hata mambo ya shooting siyajui kama nitatoka. Hii nguo nayo na nimeirudia. Hii hapa. Sababu si Alhamisi.
Yeye amalize kushoot.
Alhamisi ningekuwa niko vizuri kwa wakala. Basi twende. Mimi kwanza hata muda hajaniharibia kwa sababu mimi wangu kwanza hajainudi wanirudi kilo safi. Huyo kwa wakala akienda huyo wakala.
Dada.
Haki ya zamana ni haki ya mshtakiwa.
Tulia basi.
Mbona nitisha mie? Nina hii wewe atoe mudi yangu mie. Nachekesha. Kama tunaenda twende.
Upo sawa?
Jamani, sasa wewe hapo ndio utaona kama mimi niko sawa sipo sawa.
Hivi kunywa hata maji. Relax. Wewe mtu unasikia udugu tu.
Ni budi nayo, sasa sina budi kivipi?
So mudi. So budi mudi.
Ah, twende.
Bwana, tupo na Suzibale kama unavyojua hatari yani. Undugu vipi?
Ah, pambe tu sijui nakujiona.
Bwana, nimefika hapa nimekutana na Varangati.
Sio la nchi hii.
Bwana.
Batali hatari, binadamu kazi.
Binadamu ashaanza kutia husda.
Husda. Kaheka tunasema ekaeka. Na huu mchezo na hii issue imepangwa.
Nani kapanga?
Sijataka kujua. Inshallah Mwenyezi Mungu atamwalipa.
Hivi kwa mfano ukijua ni meneja wako amepanga hii issue, utafanyaje?
Sitofanya chochote, bado nitaendelea kupiga kazi, nitasema tu labda ni ibilisi basi.
Meneja husiki kwenye hili kweli? Meneja? Bwana, sisi tuongee ukweli. Ili varangati lote lililotokea hapa ni prank.
Suzibale hajaelewa prank ni nini. Hajajua prank ni nini.
Ngoja basi, mbona umeondoka? Njoo bwana. Unaumwa? Unaumwa ndo unaondoka sasa hivi kwa sababu ni prank.
Suzibale hajaelewa prank.
Suzibale, hii hapa yote tulioicheza hapa. Hii tumekuchezea leo movie, tukuchanganye, tuone unavyopaniki, unavyochanganyikiwa, hakuna mtu yoyote aliyokutumia hela. Yule tumekuja naye. Yuko wapi yule dada? Tumekuja naye na meneja anajua hii issue yote. Meneja akasema leo tukuingize mkeke, uingie kwenye 18. Huyu hakudai wala nini, tumempanga.
Na mimi hapo nikamwambiaje? Nikamwambiaje?
Amani ipo sasa hivi.
Mimi toka mwanzo mimi amani nilikuwa nayo kwa sababu simu yangu haina.
Mama, ilikuwa prank tu. Utani mama.
Sasa angalia mimi akajibu langu nikawa nanipa vipi? Nisikilize. Unajua mimi nikawa namwambiaje? Unikumbuka kama kaka, nisikilize.
Mama, umepanic?
Kaka, kwa mtu mwingine angevurugwa. Mimi sijapatikana.
Mama amepatikana hajapatikana?
Kapatikana huyu.
Sijapatikana, unajua kivipi?
Huyu kapatikana.
Mama mkubwa unajua kivipi sijapatikana?
Eh? Eh.
Kwanza niko kwanza yule mimi kwangu asingejua nimwambiaje kama huyu kakutoa nje.
Eh.
Kakwambia twende nikusindikize kakupa na nauli. Basi mzigo wako ana huyu.
Eh.
Ndio jibu nilompa.
Suzi umepatikana.
Kistaili ipi kupatikana?
Ukajua meneja kakupiga.
Ah, sija lazima nipande kwa sababu mimi mizigo yote napitia kwako.
Vua wigi.
Na mimi mpaka dakika mwisho nilimwambia huyu kaka, unajua nilimwambiaje?
Eh.
Unakumbuka muulize huyu nikamwambia. Haki ya Mungu nikamwambia huyu.
Ah.
Huu mzigo Kauchukua.
Anahusika.
Hapo niliposikia 500,000 nikasema oh, kiboko huyu.
Msikitini.
50 tunagawana. Kwa hiyo hii nyingi.
Ndio.
Ana mambo mengi kushinda mimi.
Kwa hiyo ulikuwa umeweka moyoni. Hiyo 500,000 ulikuwa umeweka moyoni kwa meneja.
Yaani ningemkata hata kidogo kidogo mpaka inaisha.
Ila ungelipiza.
Kidogo kidogo mpaka inaisha. Yaani kwa natamani nimrukie huyu, yaani kwa
Pigana naye ungemweza udada. Mimi pale nilikuwa naangalia tu msipigane.
mie yaani ningempiga kichwa kile.
Yaani hicho ndio nilikuwa naangalia.
Nisikilize basi. Uosha kumpiga mtu ambaye kwanza kama sigombani naye.
Kwa sababu
Naambia sikiza nikwambie, una uhakika mimi ndio niliochukua? Yaani unampiga kile kichwa cha kushtukiza. Yule. Yaani kwanza hawezi sana kupiga, lazima awe hivi, ona. Yala, basi dochi. Mama kinda. Toba teke. Mama
Tumekupata Dasuzi.
wala hamjanipata.
Eh?
Meneja akakutapeli 500,000.
Mmepatikana nyinyi.
Njoo basi.
Mmezalilika matapeli. Mimi nataka na nazalilika mtu hapa.
Eh? Wewe umezalilika.
Azaliliki mtu na mnapotoka hapa jamani. Sawa nashukuru nimezalilika, lakini natoka hapa kishingo changu mkeke pale kwa afya yako.
Eh? Meneja tushampa meneja.
Manake mmeniharibia nguo yangu.
Tushampa meneja.
Sasa ipige pasu hapa hapa nione. Mwenyewe nikakae sehemu nijilie chipsi zangu kwa kukumbusho hivyo.
Uenjoy. Umepigika.
Naomba mwamala.
Kubali basi lakini.
Naomba mwamala.
Meneja.
Ndio pata kwa kuchukua Suzibale niko hapa, kwa nini usilipe mkono kwa mkono?
Sasa
Mkono kwa mkono maisha yaendelee, wewe uogope.
producer umemwona ule pale? Anaitwa Chobi Dar es Salaam. Uncle P na tuko na askari huyo hapo. Askari kabisa anaitwa Ali usalama.
Basi angefurahi show. Twende nikwambie twende wa.
Ha?
Ningekuvulia topu yangu ya juu ngombe siendi kokote, kwanza ninasikia joto mpaka muda huu. Ai, mimi wanichukuaje kisa ile mie.
Hatari.
Oa babu. Oa, humu tu.
Umutu hatari.
Nakubali.
Nimepigaje hapo?
Wewe misomisondo?
Bebe wali.
Ah, Babu Ali.
Eh.
Ah, Babu Ali umepiga pigaje hapo? Tuturu. Haya baba. Tunasema wabongo mwache uongo. Hii ni sehemu ambapo hili swali la uongo, lakini tunataka tujue majibu ya wabongo ambao wao kila kitu wao uwaga wanajua kwenye hii ramani. Acha uongo. Ni swali la uongo, kitu hawakijui lakini watakwambia kama wanakijua. Hii taarifa ya soko la Kariakoo kuhamishiwa Kibaha, kwa upande wako umeichukuliaje na ulivyoisikia wewe umeiweka kwenye engo gani?
Sijaipenda, sio nzuri.
Wakati unaisikia ulikuwa mwenyewe na washikaji?
Yaani kwa mshikaji, washikaji wote walikataa, walisema hii taarifa sio nzuri, maana hata Kariakoo haitachangamka kivile.
Kuna mwingine alikuwa anasemaje kuhusiana na hiyo taarifa Kariakoo kuhamishiwa Kibaha?
Atasema kiukweli Kariakoo itapoa sana, maana mtu ushajua ukiingia Kariakoo utachukua kila kitu, lakini utakuwa unachukua na kuharibu nauli kuelekea Kibaha kuchukua kila kitu, ama iwenza biashara vingine Kibaha vitakuwepo, kwa kuwa Kariakoo atakuwa amevunja lile soko. Bora wangetafuta sehemu yoyote ambayo kama sehemu penye mji mji panachangamka, papo vizuri na watu, ingekuwa vizuri, ingelipa. Lakini
Ulisikia mida gani wakati mnasikiza redio?
nilihadisiwa na washikaji hao.
Hizo stories ziliisha au wana waliendelea nazo ulisema?
Hawana kiukweli wa kufurahia, lakini story tayari washakaushia. Kwa hiyo itabidi basi na kushabikia mipira tu watu.
Kariakoo Derby sasa hivi inaitwa Kibaha Derby. Wewe ulikuumiza au umeona kama Eh.
Mimi niliumia sana yani. Da, tumeumia, wananchi tumeumia wengi sana.
Kariakoo inafutwa.
Da. Da.
Kuisikia hiyo kama Kariakoo
Nimesikia juu kwa juu. Ila umetukosea sana yani. Blaza, kiukweli, da tutafanya.
inafutwa inakuwa sio Kariakoo tena. Na mtu yeyote ukitaja Kariakoo walisema unafungwa miaka mingapi?
Hapa mimi sikusikia kwa sababu nilizima radio ndugu yangu, nilikuwa na mteja mwingine pende makelele, unajua tena abiria wengine ndugu yangu unapendi kelele, unazima muziki. Sisi mashabiki ukweli tumeumia sana kwa sababu hatuna namna. Ila tu kwa sababu ndio hivyo imeshaamuliwa hivyo, basi tutaenda huko huko Kibaha.
Ulisikia hapa hapa ukiwa kwenye kijiwe chako hiki au ulikuwa nyumbani na familia na washikaji?
Mimi nimesikia tu kwenye taarifa ya habari.
Saa 2 ile.
Ndio.
Maoni ya watu walikuwa wanaongea nini kama unakumbuka?
Nasikitika.
Wewe taarifa ulisikia wakati umechill na washikaji au uko na familia yako nyumbani?
Mimi nimeona kwenye mtandao.
Kariakoo Derby nawe inahamia kule, kwa hiyo inakuwa Kibaha Derby.
Pale wamezingua sana mzee, wamezingua sana yani. Ni viongozi hatuwezi kuingilia kwenye mamlaka zao, lakini binafsi kama binafsi mimi yani, mimi sikubaliani na lile jambo kwa sababu Kariakoo ni soko ambalo limekuwepo muda mrefu mno, sawa?
Wewe shabiki wa timu gani?
Yanga.
Hujaiona kwenye peji yao pia walivyosema?
Nimeona pia yani.
Kama unakumbuka comment mbili tatu alikuwa anasemaje kuhusiana na Kibaha Dabi inatoka kwenye Kariakoo?
Asilimia kubwa wengi wamepinga. Hawapendi kile kitu yani.
Maana
Bwana, hiyo ni taarifa ya nani ya uongo bwana.
basi toka ni uongo.
Ni uongo.
Maana mimi ninge mimi unasikia?
Sema nawe uache uongo na yani ulivyoichukua kama ni kweli.
Mimi ningeshangaa sababu gani basi? Mimi
Unaipenda Yanga sana. Nafikiri kile ambacho tulitakiwa kukifanya tumekifanya vile ambavyo inatakiwa kufanyika na kimefanyika vile vile kwa ukubwa kama vile ambavyo inatakiwa. Mimi naitwa Motown Sanya, nembo ya mtaa, alafu sio bwana eh. Oya, nasikia nembo ya mtaa ndo hosti bwana. Asante kwa time yako, tukutane tena wakati mwingine kwenye TV yako Africa is watching Wasafi TV, au sio? Na kukumbusha tu kwamba amepigika Suzibale. Wewe uogopi? Sasa unataka kujua nani anayefuata, nani anayekuja kupigika? Endelea kutazama kwenye TV yako Wasafi TV, au sio bwana? Abdi Shuzi miguu mikali OG unaipata kutoka kwa Abdi Shuzi, mcheki pale mjini Kariakoo Msimbazi. Abdi Shuzi anakuletea popote pale ulipo Kinyamwezi, lakini nguo kali unazipata kutoka kwa Oscar Fashion. Huyu Oscar mbaya sana wanangu, mcheki Instagram anatumia Oscar Fashion, anakuletea nguo zote unazotaka sehemu yote, wakati wote, muda wote na kwa bei nafuu kabisa. Sasa sikiliza, sisi tushafanya alafu tunaendelea kufanya. Wanangu ambao wako nyuma ya kamera, Baba Naya, Romi 255, Chobinho, Chobi Dar es Salaam, anaitwa Jaco Sound Money, Sound Engineer OG kabisa, unampata kutoka kwenye pindi la Hivi ni Kweli, unyama kabisa, anaitwa Uncle P, au sio bwana, anaitwa DJ Ali. Nisemeje, tunakutana next show. Oya, nasikia ne nembo ya mtando hosti bwana.
Oya, isho ni hatari sana, isho ni hawana bwana. Aya, isho ni ya mtaa bwana, isho ni ya kijanja sana.
Kama nisingewasha Wasafi TV ningejilaumu sana. Hivi ni kweli show inayobamba sana. Jumanne saa 3 usiku wote tunakutana. Hivi unajua kuwa pia mtaani kuna vipaji? Nasikia ne, nasikia ne, nasikia ne, nembo ya mtaa ndo hosti bwana.